Ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi tuendelee kuwatia moyo na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiki mnachokifanya ni kuwasaidia wale ambao wamekosa pengine usaidizi, ili kesho na kesho kutwa na wao wajione wapo kama binadamu wengine. Na kiukweli kuna maeneo ambayo umeeleza ambayo ni maeneo muhimu sana kwenye jamii yetu ambayo ndiyo ya msingi ya kuanza nayo. Sisi pia kama taasisi tumekuwa tukijishughulisha na shughuli ambazo kama nyinyi mnazifanya za kusaidia watu wa makundi maalum. Kwa mfano kama leo tunaona mbele yetu kuna wheelchair ambazo zitakwenda kugawiwa kwa watu hawa, na sisi pia tumekuwa tukifanya mazoezi haya mara kwa mara kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao wana changamoto mbalimbali za namna hii. Kwa hiyo sisi kwetu kama taasisi tunaona ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunahitaji wadau wengi kama nyinyi ili kuweza kufikia jamii ya watu wengi zaidi. Kwa sababu changamoto kama ulivyosema, mnakwenda huko vijijini, hata sisi tunapita kwenye maeneo mengi tunakuta uhitaji ni mkubwa sana, lakini uwezo wa kuweza kumudu watu wote ni mdogo sana. Kwa hiyo wanapojitokeza watu mbalimbali kama nyinyi, inakuwa inatutia moyo na kuona kwamba hivi sasa tunaweza tukafanya shughuli hii na kuwahudumia watu wengi zaidi. Na kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi, tumeona hapa pia mna rehabu ambayo mnafundisha ama mnafanyisha mazoezi hawa watoto wadogo. Kiukweli ni maeneo machache sana yenye vitu kama hivi. Unakuta mtu mwingine ana ulemavu ambao kwa sababu tu amekosa mazingira rafiki ya kuweza kumsaidia aidha kupunguza au kuondoa kabisa ile changamoto aliyokuwa nayo, kwa bahati mbaya anajikuta mpaka ukubwani anakuwa na ulemavu wa kudumu. Lakini kumbe angepata eneo kama hili ambalo lipo hapa kwenu lingeweza kumsaidia, pengine angeondoa kabisa ile changamoto ya ulemavu, au pengine angepunguza kwa kiasi kikubwa na ingemsaidia asingekuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo tuwapongeze kwenye eneo hilo kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya shughuli hizo. Lakini pia kuna eneo lingine ambalo mmelifanya la health club, hasa kwenye maeneo ya shule. Tunafahamu kwamba hayo ndio maeneo ambayo yanakuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu wengi, na hasa ndicho kizazi ambacho tunakitegemea kwa siku za baadaye. Kwa hiyo kuweka kwenu mkazo kwenye eneo hili ni moja kati ya sehemu ambazo kiukweli mnatutengenezea mazingira mazuri ya kupata hapo baadaye watu ambao pengine watakuwa kwenye hali nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Tulia Trust, tuseme tu kwamba tuko pamoja na ninyi. Sisi ni wadau kama ambavyo mlivyo nyinyi. Kwa hiyo tutashirikiana kwa kiwango kikubwa, na tulishaona ushirikiano huo ulianza kwa sababu kuna kipindi tulikuja hapa Rungwe kwa ajili ya kumsaidia kijana mmoja ambaye alikuwa na changamoto hiyo ya ulemavu, ambapo kijana yule ninyi mlitusaidia kumchukua na kumpeleka shule, ambapo alienda VETA, na mpaka sasa hivi tunatarajia kwamba nilipata taarifa kwa afisa kwamba anaendelea na masomo. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo mmekuwa ni kiungo muhimu sana kwa jamii yetu ambayo inatuzunguka, na hivyo watu wengi wananufaika kupitia ninyi. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Tulia Trust ambao tunafanya shughuli za kijamii, tuwaahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja nanyi, kwa sababu tunaamini inawezekana nyinyi mkawa na vifaa vingi, lakini hamna watu wale wa kuwapa hivi vifaa ili wavitumie. Sisi tukawa na watu tukaleta, mkatusaidia kuwapa vile vifaa. Lakini pia inawezekana ninyi mkawa na watu ambao pengine sisi tuna uwezo wa kuwasaidia jambo fulani kupitia taasisi yetu. Kwa hiyo mkaja kwenye taasisi yetu na sisi tukawasaidia kupitia ninyi. Kwa hiyo utakuwa ni muunganiko mzuri sana ambao pengine unaweza ukasaidia zaidi tofauti na ilivyo awali. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nisio na mengi ya kusema, lakini kwa hiki ambacho mnachokifanya, sisi tutazipeleka salamu kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mkurugenzi wetu wa taasisi ya Tulia Trust, ili na yeye aone namna gani pengine ya kuwa na ushirikiano mkubwa zaidi na taasisi ambayo inafanya shughuli hizi za kijamii kama ambavyo yeye amekuwa akifanya. Na yeye ni mtu ambaye anajitolea sana kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo tunaamini kupitia hiki chema ambacho mnakifanya kusaidia ndugu zetu, na yeye pia atakuwa na mkono wake ili kuweza kusaidia watu wengi zaidi. Sina mengi ya kusema, asanteni sana.